بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahil karimil mannan alladhi khalaqal insana 'allamahu al-bayan wa salla wa sallama wa baraka ala sayyidi walad Adnan afsahi lisan unzila alayhi al-Quran wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'd. Bila shaka tuna sababu nyingi za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi aliyotuneemesha nazo katika hunu ulimwengu. Mojawapo ni kutuwafikia kwamba tukutane tuelezane mawili matatu ambayo yatatufaa katika akhira yetu na dunia yetu, nayo ni kuelezana namna gani tutasoma Qur'ani kwa namna ya kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelezane tajwidi ya harufu za Qur'ani tukufu. Kama tulivyoeleza, tajwidi ni kutoa harufu za Qur'ani kwa namna inavyotakikana, kuzipa haki yake inayostahiki. Kwa hiyo hilo ndilo lengo letu lililotuweka hapa pamoja. Tutazungumza kuhusu namna gani tutaisoma Qur'ani kwa namna ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taib, tukiendelea na harufi nyingi ambazo tumezisoma jana, tuko kwa pamoja kwa ajili ya te. Leo tuko pamoja insha Allah Taala kwa ajili ya dhe. Dhe ambayo ni harufu ya 17. Harufu hii ni harufu ambayo yapitisha pumzi. Ni harufu ambayo ukisoma utasikia kwamba pumzi zapita, kadhalika na sauti pia yapita. Kwa hiyo hii ni harufu ambayo yapitisha sauti na pumzi, japokuwa utakuta pengine pumzi yake haisikiki, yani husikii, lakini ni katika, sio katika ambazo si kwamba yapitisha pumzi peke yake. Hii ni harufu ambayo yapitisha sauti zaidi kuliko upande wa pumzi, lakini na hiyo pumzi yenyewe pia yatoka na yasikika, lakini zaidi haswa yenyewe ni katika harufu ambazo zapitisha sauti zaidi, ni harufu ambazo ya sauti. Kila kama tulivyoeleza kwamba kila harufu haikosi kwamba yapitisha sauti na pumzi, isipokuwa tu kuna zile ambazo sauti yake huwa iko juu zaidi. Moja wapo ni hii, yapitisha sawa pumzi, lakini sauti yake ina ukubwa zaidi na ina nguvu zaidi kuliko ile tofauti. Mathalan tukizungumza kuhusu habari ya the, utakuta utasikia kwamba the sauti yake haina nguvu kama sauti ya b mathalan. B utakuta kwamba pengine sauti yake ina nguvu zaidi kuliko sauti ya the. Kwa hiyo hilo ni masala ndio ambayo mara nyingi tukizungumza habari ya kupitisha sauti na pumzi, si kwamba pumzi zaziwiwa kabisa ama sauti yaziwiwa kabisa. Kila pahala katika the pia kuna the, mtu akizungumza the atasikia kwamba mimi nazungumza kitu gani, lakini sauti yake yaonekana kama kwamba haipiti, japokuwa yasikika, lakini kama kwamba yani haita nguvu, haisifiki kwamba yapita kulingana na sauti harufu nyingine ambazo zapitisha sauti. Taib, tukirudi katika harufu hii ni ya the, ni harufu ambayo kadhalika ni harufu za isti'la. Isti'la maana yake ni harufu ambazo zina tafkhim. Tafkhim maana yake ni kwamba ile sauti yatoka kwa unene kwa ndani, yatoka kwa sauti kubwa kwa ndani ya kunenepeshwa, na kufanya tafkhim kama tulivyoeleza ni kujalia kwamba hunu mdomo ukawa mkubwa ukaweza kutengeza echo ya ile sauti yako. Kusema mathalan av av dha dha dha, utasikia kuna sauti ya ndani ya mdomo imesababishwa na kule mdomo kwa umetoa nafasi ndani na ulimi umeinuka juu ili uweze kutoa kueneza sauti katika ndani ya mdomo. Kwa hiyo ni moja katika sauti, sifa zake ni kwamba ina tafkhim. Harufu hii ni ya nini, ya the. Sauti yake kama tulivyoeleza kwamba ni sauti ambayo ni ya kusikika, japokuwa si kwamba ati ni sauti kubwa, lakini ni sauti ya kusikika na ni sauti kulinganisha na harufu nyingine ina sauti kubwa ya kutosha. Kwa hiyo hii ni harufu ya the, ni harufu ambayo ina sauti na yasikika na yataka mtu atumie nguvu wakati anapoizungumza, anavyoitoa. Taib, bismillah, tukiendelea tena katika masala ya makhraj. Makhraj ni pahala pa kutoka ile harufu. Tumeeleza kwamba harufu yenyewe ina sifa kadhaa kadhaa kadhaa, lakini sifa zenyewe ni mpaka zipate pahala ndo zisikike sifa zenyewe. Bila kupata pahala pa kutoka zile sifa huwa haisikiki. Mfano wake nini makhraji yake kwanza, kama tulivyoeleza, yatoka kwenye ulimi, yatoka kwenye ulimi. Hii ni harufu ya mdomo, yatoka kwenye sehemu za ulimi, yatoka katika juu ya ulimi au na ncha ya meno. Kwa hivyo katika ulimi, ncha ya ulimi wagusa ncha ya meno moja kwa moja hivi. Kama haya ni meno ya juu na hunu ni ulimi, basi zagusana hapa mwisho kabisa kwenye ncha. Kisha kidogo pengine ulimi upanda juu hivi kidogo, au ndio ile ikaziwia, wala haibani kwa nguvu, kama tunavyoeleza kwamba harufu nyingi ambazo ni rakhu, harufu za kupitisha pumzi na sauti, huwa mara nyingi harufu za kupitisha pumzi mara nyingi hazibani moja kwa moja. Au utakuta ile makhraj iko, lakini hugusa kwa mbali ili kusudi ipate kupita sauti au na mfano kama huo. Kwa hiyo hizi ndizo nini makhraj ya hii ni harufu ya the. Tumesema kwamba ncha ya meno gusa ncha ya ulimi ziweze kupita itoke hii ni sauti ya the. Sauti pumzi haiziwiwi kabisa, wala zile meno na ulimi hazigusani kwa nguvu kiasi cha kwamba hakutopita ile pumzi. Adh, nikisema adh adh itakuwa sasa hapo haikutoka vile adh v, v, haikutoka vile pumzi inavyotakana, lakini naregeza kidogo adh adh ipate kutoka. Taib, tukiangalia katika maonyesho yetu hapa tutaona kwamba namna gani ulimi huku nyuma huinuka juu, alafu na kama tulivyosema kwamba mdomo pia nao kwa ndani watoa nafasi ya kutosha ili ile sauti iwe pana zaidi. Alafu kuna masala ya ulimi tutauona hapo kama inavyoonyesha namna gani ulimi unavyokuwa uko katika, unavyogusa katika ncha ya meno. Utaona kama ulimi umegusa sehemu ya ncha ya meno na ncha ya ulimi ndizo zilizogusana. Hivi ndivyo. La, usitoke ulimi nje, usisome adh adh, hapo utakuwa umekosea. Nataka nasome adh, ncha ya ulimi peke yake na ncha ya meno ndizo zigusane, ndio sauti ikitoka itatoka sauti ya dhe kama inavyotakikana. Taib, huu ndio mchoro na hivi ndivyo zinavyoonekana, na wewe mwenyewe jifanyie mazoezi uangalie namna gani nitaweza kutoa harufu hii ya dhe kwa namna ambayo itakayokupendeza. Taib, tukiendelea na masala ya ahkam, ahkami za hii ni hukumu za hii ni harufu ya dhe, hukumu zake ni kama zifuatazo, kama tulivyoelezea kwamba dhe ni harufu ambayo iko kwenye mdomo na toka sehemu ya mbele, kutoka sehemu karibu na mbele ya ulimi na mbele ya kwenye meno, ni sehemu karibu ya lamu, ni karibu ya nuni, na sehemu kama hii kwa kuwa ziko karibu, hizi harufu mbili huathiri katika kutoka in lamu na nuni, dhe na nuni ama dhe na lamu zikipambana huwa zikiathirika. Kwa hiyo hizi hapa huwa zikiathiri, zina hukumu yake maalumu, nayo mojawapo ni ikiwa ni al ya mwanzo ya kilma, mathalan katika dhalimina, ikiwa ukisema dhalimina ikiwa kunao al nyuma yake Basi pale itakuwa kuna masala ya kwamba ni lamu ashamsia, itakuwa kuna idghamu, lamu itadghimishwa ndani ya dha, itaitwa lamu ashamsia. Adh-dhalimina, adh-dhalimina. Nyingine ni hiyo hapo, ikiwa mathalan kuna tanwini ama kuna nuni sakina, utasoma quran dhahira, quran dhahira. Utapeleka ulimi yako sehemu ya kutoka dhe, utavuma hapo kiasi kwa ajili ya ghunna, kisha ikitoka itatoka ni ikhfai. Quran, quran dhahira, quran dhahira. Hiyo ndivyo namna tuweza tukatoa hii ni harufu ya dhe ikipambana na al ama nuni ya sakina. Taib, tukiangalia mifano ambayo iko hapa ya hii ni dhe, tuna mifano mingi hapa ya dhe ambayo itatusaidia tukiyapitia mifano kama haya, mifano hii tuweze kujua namna gani tutaitoa dhe kwa vizuri. Mfano kwanza ni dhananna, dhananna, dhananna. Hapa ni dhe na fataha dha, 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 utaitoa kwa tafkhim inavyotekana, dha na nuni, lakini itakuwa ni muraqaq. Dhananna, dhananna, mbele nuni pale ina shadda, itakuwa kuna idghamu kama kutoka kuna ghunna kama kawaida, dhananna na mfano hayo. Taib, nyingine ni adhamanu, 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 kuna al nyuma alafu dhamanu, adhamanu, adhamanu. Dham mimu kama tulivyosema ama tunavyojua kwamba mimu ni harufu ambayo ina masala ya ghunna yenyewe, asili yake ina ghunna. Ukileta ni lazima uilete kiasi fulani itoke ghunna kwa pahala pa idhari. Adhamanu kama ni masala idharu shafawi, kama tulivyoeleza katika hurufu za halqi, idharu shafawi, mimu kidogo fanya kuvuma ili ipate itoke vizuri. Ukitovuma basi ima utaifanya kalkala mimu ambapo haina kalkala, ama utaifanya namna itakuwa itaingiana na alifu, itakuwa masala kama umeitia haraka ile mimu ambapo haina haja ya kufanywa namna hiyo. Utasoma adhamanu, adhamanu, adhamanu. Hivyo ndivyo namna tunavyotekana kuisoma mimu ikiwa na sakna. Lakini tukirudi katika adhamanu, katika dha yetu ambayo ndio harfu yetu ya leo, adhamanu, tutasoma namna hiyo, tutaitia idghamu ya lamu ndani ya dha, itapotea lamu kabisa, dha itabakia na shadda peke yake, kama kwamba alikuwa hakuna chote. Yahsabuhu dhamanu, yahsabuhu dhamanu maa. Yudhahiruna, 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 yudhahiruna. Ye ina dhumma na ye ni harfu istifali, yu tatoa yu na dha ndio ambayo itafaa upanue mdomo kwa ndani, yudhahiruna. Kisha he ina kasiri na re ina dhumma, kama tulivyoelezea kwamba re ikiwa na dhumma inakuwa na tafkhim, yudhahiru, yudhahiru. Hapa kuna panda shuka, yudhahiruna. Mfano mwingine ni min dhahir, min dhahir, min dhahir. Hapo tuna nuni sakina ambayo imepambana na dhe, imekuwa ni ikhfa na ikhfai bil ghunna. Hapo tutasoma min dhahir, ghunna tutaitoa kama tulivyosema pale kwenye ncha ya ulimi na ncha ya meno ya juu zikigusana, hapo panapatikana ghunna ya min dhahir. Mfano harfu nyingine zozote. Idh dhalamu, idh dhalamu. Hapa sasa kuna nini? Kuna harfu mbili ambazo za kurubiana sana kama tulivyoeleza. Hapa kuna mutajanisaini, ni harufu ambazo ziko zina sifa za kukurubiana na zina makhraji ya kukurubiana, lakini hapa kuna idgham, lakini idgham wenyewe utaifafanua. Idha, idha, utatoa dhali na dhali utadhali dhe utaifungua dhali haina, ina istifal, ama dhe ina tafkhim, ima istiala, utasema idh dhalamu, idh dhalamu. Ama mfano mwingine ni hono hapo tandhuruna, Tandhu, tandhu, tan, tandhuruna, tandhuruna, adhim, adhim, adhim. Hiyo adhim katika dha, katika dhe hapa ikiwa na kasiri iko istilai, iko tafkhimi, lakini tafkhimi yenyewe haiwi kama ya dhaman, ya dhaman ama dhahir. Dhahir inakuwa na tafkhimi kubwa zaidi, dha dha dha, lakini adhim huwa haitokei kwa kubwa sana, japo kwa haifai kukosekana kwa sababu itakuwa ni dhali. Ukisoma adhim utakuwa umekosea, adhim utakuwa umekosea. Nataka nasoma adhim, lakini pengine ile huna haja ya kusoma adhim adhim, ikawa taifanya tafkhimi ilhali kasiri yenyewe haikubali kutoka tafkhimi kiasi hicho. Mfano mwingine fayadhlalna, fayadhlalna, fayadhlalna. Hii ni kuna lamu mbili hapa, hapa kuna lamu mbili alafu na nyuma yake kuna hii ni dhe. Hii ni lamu pengine kwa kuwa zatoka karibu na dhe, pengine na kwamba hii ni dhe na tafkhim, waweza mtu pengine akadangana na akatatizika akatoa lamu kama mughalladh, lamu kama manayo pia ina tafkhim, akatasoma fayadhlalna, fayadhlalna, na hapo itakuwa ni si sawa. Nataka mtu akitoe lamu haswa katika kiraa chetu ambacho ni cha Hafs. Zira zingine tuweza tukasoma mbele huko tukapata maneno tofauti, na hiyo ni ukundufu wa elimu na ni mtu kiataka masomo yako, na ni muhimu mtu yafuatie, lakini kwa uchache na kwa haraka haraka kama tulivyopanga kipindi chetu tutasoma fayadhlalna, fayadhlalna, fayadhlalna. Atakwenda mbele kwenye dhad, alafu atarudi nyuma kwenye lamu fayadhlalna, fayadhlalna, fayadhlalna. Hivi ndivyo inavyotekana kutoka hizi harufu dhillan, dhillan, dhalila, dhillan, dhalila, dhillan, dhalila. Hapa ni dhe ina kasiri na dhe ina fataha, kila moja utaipa haki yake katika masala ya tafkhim. Dhilla, dhil, dhi, dhi ina tafkhim, lakini tafkhim yenyewe haiwi kubwa. Dhillan, kisha baadaye kuna tanwini, mbele kuna dhe, dhe utaipata ikhfai, utaipata tafkhimi, utaipatia ghunna. Dhillan dhalila, dhillan dhalila. Hiyo ni mifano pamoja na mifano mingine. Na hii mifano yote tunayoleta hapa ni mifano maalumu. Bila shaka katika Qur'ani kuna mifano mingi, hatuwezi kuleta yote, tuwaleta mifano tu kidogo ili tupate kuweza. Lakini lau haya yaliyoko hapa tumejaribu kuangalia mifano mbalimbali ambayo pengine mengine yana shida, ili kusudi mtu aweze kupata mazoezi mazuri. Taib, pengine fadhaltum, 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 fadhaltum. Fa, ukifanya matezo hapa katika fa waweza kusoma fa, fadhaltum, fadhaltum, fa, fa, ukaitia fai tafkhim, na ambapo fai haina haja tafkhim, ni mustafil. Fa, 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 dha, fadhal, fadhaltum, fadhaltum tafakkahun, fadhaltum tafakkahun. Hivi ndivyo namna inavyotakana kutolewa ni harufu ya dhe. Mfano wa mwisho ni hono wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa, wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa. Wanzur, wanzur, wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa. Na hivi ndivyo ninavyotakana tuisome Qur'ani. Tukiendelea na ninio sehemu ambapo pengine tunaweza tukapambana na makosa ya kusoma hii ni harufu ya dhe. Ni muhimu sana tujitunge katika masala ya kusoma kwa tafkhim. Mathalan tukipambana na harufu nyingine za karibu, mathalan idh dhalamu, kama tulivyotoa idh dhalamu, tuweza pengine ikawa hazitoke vile inavyotakikana. Idh dhalamu, idh pengine ukaifanya tafkhim harfu ya nyuma, ama pengine na hii ni dha yenyewe nayo pia ukaisoma kwa tarqiq, idh dhalamu, pengine idh dhalamu ama idh dhalamu, ukatanganya. Ni lazima kupatikane mazoezi ya kutosha uzitie akilini wakati unaposoma, usome idh dhalamu, idh dhalamu, idh dhalamu, kila kimoja kitoke kwa sifa yake. Kadhalika ukaipatia pengine nguvu katika kuitoa sauti yake, idh idh idh, ikawa sasa pengine usipitishe pumzi, idh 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 idh, ama adh adh, ikatoka kama kidogo sauti ya dali, ikawa ina nguvu pengine kiasi cha kutoka pa sauti ya dali. Kadhalika pengine kutopitisha pumzi kama hivyo tulivyoelezea, ama kutopitisha sauti, ukasoma pengine ikatoka mathe, adh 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 adh, ikawa ile sauti haikutoka ya nguvu ya kutosha, ikatoka kama kwamba ni the. Kadhalika kama tulivyoeleza kwamba ukiregesha ulimi nyuma kidogo katika the ukauambatisha zaidi itatoka ze, az az, ikawa itakuwa pengine badala dhalimina usome zalimina, au pengine uisome kwa namna inayoita ishmam usome zalimina. Na hii wako watu ambao husoma namna hii kama pengine watu ambao pengine wa kutoka Misri wasoma zalimina kulingana na lahja zao. Hivyo kama mtu pengine ameingiana na mazingira kama haya, ama pengine Wahindi pia walioko hapa kwetu pengine hukosea katika kunini kuitoa dh ikatoka kwa sampuli ya ze. Kwa hivyo inatakana mtu aelewe kwamba ze iko nyuma kidogo, dh iko mbele. Ukitaka kutafuta dh, jaribu upeleke ulimi wako katika ncha zaidi ya meno kuliko kuitafuta kuilalisha ulimi katika az, kulalisha ulimi katika masinye. Jaribu uitoe, uipatie nafasi zaidi, adh adh, utaiona ze itapotea na dh ndio itakayokuja. Kwa hivyo kama pengine ni mtu una mazoea, umekulia katika mazingira ambao dhe watu watu namna hiyo, jaribu ujirekebishe ili uweze kusoma Qur'ani kama anavyopendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taib, pengine tatizo lingine ni kutoa ulimi nje. Adh adh adh, uka ulimi wako utatoka nje zaidi. Hiyo pengine sitofautishe katika kusikika, lakini sipo pahala ambapo panapotolewa dhe. Dhe haitolewi ikiwa ulimi uko nje. Dhe yatolewa ikiwa ulimi uko katika ncha ya meno. Katika ncha ya meno ndipo panapotoka hii ni dhe. Mungu atujalie kwa haya machache tuliyopata tuwe ni wenye kuyashika na kuyafahamu na kuyatekeleza, tuweze kusoma Qur'ani kama anavyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah leo tumefurahi, tumekuwa pamoja, na taraji na kesho inshallah tuwe pamoja mpaka tumalize hili darasa zima, tuweze kufaidika pamoja. Wa shukran, jazakumullahu khair. Ja'ala Allah yakum alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika.